Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu, kipindi hiki tunachokianza siku ya leo, Jumatano ya Majivu, ambayo inafungua moja kwa moja kipindi cha Kwaresima kitakachodumu kwa siku 40 kutokea siku ya Jumatano ya Majivu hadi Alhamisi Kuu. Katika Injili yetu Jumatano hii ya Majivu ya Kwaresima ya mwaka B mwaka wa 2024, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6 na mstari wa 16 hadi wa 18. Mnapofanya jambo jema, kweni waangalifu, msilifanye mbele za watu wengine ili wawaone. Mtakapofanya hivyo hamtapata thawabu kutoka kwa Baba yenu wa mbinguni. Unapowapa masikini na wahitaji, usilipigie mbiu sana jambo hilo, maana hivyo ndivyo wanavyofanya wanafiki kwenye makusanyiko. Wao hupiga mbiu kabla ya kutoa ili watu wawaone, kwa kuwa hutaka kila mtu awasifu. Ukweli ni kuwa hiyo ndiyo thawabu yao ambao wamekwisha ipata. Hivyo unapowapa maskini, mtu yoyote asijue unachofanya. Kutoa kwako kunapaswa kufanyika sirini, kwa kuwa Baba yako huona mambo yanayofanywa sirini, naye atakupa thawabu yako. Mnapofunga msijionyeshe kuwa na huzuni kama wanafiki wanavyofanya. Hukunja nyuso zao kwa kuonyesha kuwa wana huzuni, ili watu waone kuwa wamefunga. Ukweli ni kwamba wamekwisha pata thawabu yao. Hivyo unapofunga, nawa uso wako na ujiweke katika mwonekano mzuri, ili watu wasijue kuwa umefunga, isipokuwa Baba yako ambaye huona sirini, na kwa kuona sirini basi atakupa thawabu. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu siku hii ya Jumatano ya Majivu. Kama nilivyosema awali, leo tunaanza kipindi cha Kwaresima cha mwaka 2024, mwaka B. Kwa baraka ya majivu na kupakwa majivu leo katika kanisa tunaanza kipindi muhimu ambapo sisi sote tunaalikwa kushiriki kikamilifu katika safari ya uongofu kwa kufanya mambo makuu matatu: matendo ya huruma, sala na kufunga. Jumatano ya Majivu inatukumbusha hali yetu kama viumbe wakosefu na inatuhimiza kufanya toba. Katika kupakwa majivu tunapokea mwaliko wa kufanya uongofu unaoonyeshwa kwa fomula mbili. Ya kwanza, tubuni na kuiamini Injili. Ya pili, kumbuka kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Wito wa kwanza ya kwamba tubuni na kuiamini Injili ni wito unaotupelekea katika uongofu. Manake tukitubu na kuiamini Injili tutapata uongofu wa kweli na tutamrudia Mungu kweli kweli. Inamaanisha kubadili mienendo na tabia zetu katika safari ya maisha na kwenda kinyume na wimbi la yale ya kidunia, ambapo tunasema ya kisasa ni maisha ya juu juu tu, maisha ya ubinafsi, maisha ya kuonea wengine, maisha ya ufahari na anasa, maisha yasiyomtambua Mungu na yasiyomtambua jirani. Katika suala la kurudi mavumbini, inatukumbusha mwanzo wa historia ya mwanadamu, wakati Bwana alimwambia Adamu baada ya kutenda ile dhambi ya asili, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kutoka Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Lakini kipindi hiki cha Kwaresima kinatufundisha kuwa kama sisi wanadamu ni mavumbi, basi ni mavumbi ya thamani machoni pa Bwana, kwa maana alikuja ili kumwokoa kila mmoja wetu kutoka katika utumwa wa dhambi na giza, ili tuingie katika uhuru wa wana. Yesu anatufundisha jinsi ya kufanya mambo matatu ambayo yanachukuliwa kuwa muhimu katika kipindi hiki cha uongofu. Kwanza kabisa, hebu tuangalie mpangilio wa haya katika Injili ya leo. Mwinjilisti Mathayo kwa mpangilio wake, Kaanza na matendo ya huruma, kisha sala na kufunga. Kwa nini? Mathayo anapenda kutukumbusha kuwa upendo kwa jirani, yaani kumjali, kumfanyia matendo mema, kumhurumia, kumsaidia, kumsamehe anapokosea, kumwomba msamaha tunapomkosea, kuto kumwombea mabaya, kuto kumsengenya, kumbariki na kwa ujumla kumtendea mambo kulingana na amri ya mapendo ni muhimu zaidi kuliko sala na kufunga. Ndiyo maana jambo la matendo ya huruma linakuwa la kwanza katika listi yake. Listi ya mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kipindi hiki cha Kwaresima. Tunaweza kusema kwa kweli hili ndilo linaloleta uongofu wa kweli, manake matendo huruma ndio jambo linaloleta uongofu wa kweli na inatuongoza kumwiga Kristo. Kujitoa sadaka ni kushirikishana maisha yetu na wengine. Sio sisi sio kitu, wala kile tulichonacho si kitu kama tutagubikwa na ubinafsi. Ni ahadi ya kuhakikisha kwamba haki ya Mungu inatawala katika hali zetu halisi, ni kuishi amri ya mapendo. Hata hivyo, Yesu anasisitiza kama alivyosema mwenye heri Yosefu Allamano, mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa Konsolata, kwamba wema lazima ufanyike vizuri na bila makelele. Ukitenda wema kwa mtu, epuka kwenda kutangaza, kuweka kwenye mitandao ya kijamii, kwani kwa kufanya hivyo huo sio uongofu wa kweli. Acha kuposti picha za mema uliowafanya huko na huko na kutangaza ili upewe sifa. Acha wale uliowatendea mema waseme na kutangaza wema wako. Usijitangaze, badilika. Injili inasisitiza kwamba unapotoa sadaka usipige tarumbeta mbele yako kama wafanyavyo wanafiki. Injili inasisitiza kwamba unapotoa sadaka usipige tarumbeta mbele yako kama wafanyavyo wanafiki. Jambo la pili la kufanya ni sala. Kusali ni mazungumzo ya faragha na Mungu Baba yetu, na Yesu anasisitiza kwamba tukiwa tunasali tuepuke kujionyesha. Sala inapaswa kufanywa sirini, na Mungu anayeona sirini atatujazi. Kuwa ni kiasi gani tunapenda kusali au ni kiasi gani tunasali, ila Baba yetu tu ambaye anaona ndani ya mioyo yetu. Sala zinazofanyika kwa kupayuka payuka na kupiga makelele na wakati mwingine hata vilio, hakika hazimpendezi Mungu, kwa sababu Mungu wetu sio kiziwi, anasikia hata katika ukimya. Jambo la tatu la kufanya, ndugu zangu, kipindi hiki cha Kwaresma ni lile la kufunga. Hata katika hili hatupasi kuwa watu wa kujionyesha onyesha kwamba tunafunga tu kwa kuwa na uso uliochoka, kwa kuwa na uso uliochoka mbaya, na wengine kuwa na uso zenye huzuni, zenye kuonyesha mateso, eti kwa sababu tu tumefunga. Yesu anatufundisha kwamba ni muhimu kudumisha hali ya kawaida tunapojinyima kitu ili tuweze kuwapa wahitaji. Kumbe kufunga kwetu sio bure, bali kile tulichojinyima kinapaswa kwenda kumnufaisha mhitaji. Ukijinyima chakula, ukijinyima kinywaji, kama bia moja au bia mbili tatu, piga mahesabu na mpatie maskini, au nunua sukari, unga, mchele, mafuta ya kupikia, wape familia masikini, ili ile ulichojinyima kiwe na faida na manufaa kwa muhitaji na kilete baraka kwako. Pia ufanye hivyo bila kupiga picha na kurusha mtandaoni eti kuonyesha ulichofunga kimeenda kumnufaisha fulani. Mungu hapendi maonyesho na kujisifia. Anapenda unyenyekevu na majitoleo. Kwaresma ni wakati ufahao kwa toba na uongofu kwa lengo la kumrudia Mungu na hasa asili yetu ya wana wa Mungu, kwa maana ya kubadili matendo yetu na tabia zetu zifanane na zile za Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu hadi kifo. Kwa alama ya majivu tuliowekewa juu ya kichwa au kwenye paji la uso, iwe ishara kwetu kuwa sisi sio kitu na tulionayo sio kitu, kama yale tulionayo hatatusaidia kuimarisha mahusiano yetu na Mungu na hasa mahusiano yetu na jirani, kwa kubadili mienendo yetu na tabia zetu ziwe za kumpendeza Mungu na kushirikishana na wengine yale ambayo Mungu katujalia. Tuwe kama mifereji, kwamba maji yanapita tu kwetu kuelekea wahitaji. Napenda kuwatakia nyote Kwaresma njema Tutembee pamoja katika kutafakari neno la Mungu, tukikumbushana yale tunayopaswa kufanya katika kipindi cha Kwaresma ili kweli kiweze kuwa kipindi cha faida na baraka kwetu, iweze kweli kubadili maisha yetu na kutufanya tuwe karibu zaidi na Mungu na hasa kuishi ipasavyo amri ya mapendo. Na kutakia Jumatano njema ya Majivu na mwanzo mwema wa Kwaresma. Mungu akubariki na kukulinda daima, pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.